Leo tunamuangazia Clemens Mutuurunge Kapuuo, mwalimu aliyenyang'anywa uhai wake na watu wanaojulikana. Mwandishi ni Kizito Mpangala, na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Katika medani ya siasa hapa nchini, falsafa ya watu wasiojulikana inatembea fikrani mwa wengi sana. Lakini nchini Namibia palitokea watu ambao wanajulikana na baadaye kuwekewa chakula katika meza moja, ambapo wakajulikana kuwa wao waliondoka na uhai wa Mwalimu Clemens Mutuurunge Kapuuo kwa sababu ya kuwa mpinzani wa kisiasa tu. Clemens Mutuurunge Kapuuo kitaaluma alikuwa ni mwalimu, lakini baadaye akaelekeza nguvu kwenye siasa na kuunda chama cha DTA, Democratic Turnhalle Alliance. Chama hicho kwa sasa kinajulikana kwa jina la PDM, Popular Democratic Movement. Clemens Mutuurunge Kapuuo alizaliwa mnamo Machi 16 mwaka 1923 ndani ya mji wa Ozonjona Zanjamo katika wilaya ya Okahandja huko Namibia. Taifa hilo likiwa chini ya utawala kikoloni liliitwa South West Africa. Basi mwaka 1931 Mutuurunge alianza shule hapo hapo Okahandja na kuhitimu mwaka 1937. Kisha akaendelea na masomo katika shule ya Mtakatifu Barnaba jijini Windhoek. Clemens Mutuurunge Kapuuo alisonga mbele na masomo na kuhitimu vyema kabisa na kuwa mwalimu rasmi baada ya kuhitimu katika chuo cha Stoffberg Orange Free State huko Afrika Kusini. Alikuwa na undugu wa karibu kabisa na Hosea Kutako, mpigania uhuru wa taifa la Namibia kabla ya Sam Nujoma. Hata hivyo, aliyefanikisha kuondoa koloni akawa ndiyo baba wa taifa hilo ni Sam Shafiishuna Tatekulu Daniel Nujoma. Mwaka 1944 hadi mwaka 1945 Mwalimu Clemens Mutuurunge Kapuuo alifundisha katika shule ya msingi ya Waterberg na kisha shule ya Karibib. Mwaka 1946 alirejeshwa kufundisha katika shule aliyosoma, ni shule ya Mtakatifu Barnaba jijini Windhoek. Akiwa mwalimu katika shule hiyo, alikuwa ni kiongozi wa SWACTA, South West Africa Colour Teachers Association, kwa muda wa miaka 4 hivi. Ilipofika mwaka 1958 alijiunga na chama cha SWANU, yani South West Africa National Union, kilichokuwa kikiongozwa na mzee Hosea Kutako. Alijiunga na kusajiliwa kama mwalimu. Muda mfupi baadaye alipendekezwa kuwa ni mrithi wa mzee Hosea Kutako, kwani mzee Kutako nguvu zilikuwa zimeshamwishia. Hivyo wafuasi wake walihofia sana kuwa makaburu wangetumia udhaifu wa mzee Hosea Kutako ili kuimarisha mabavu yao. Sasa kama kawaida ya walimu wengi kwa sasa kuwa na miradi binafsi ya maendeleo ili kuilisha familia, Mwalimu Clemens Kapuuo alikuwa anamiliki duka jijini Windhoek. Duka hilo likamsaidia kuongeza kipato ili kuwa na hakiba ya kutosha kuendesha maisha na familia yake. Hivyo aliendelea kufundisha na kuendesha biashara dukani. Utaratibu huu unanikumbusha maisha ya Mwalimu Goliama wa shule ya msingi Mbaha. Alifundisha zamani. Mwalimu Goliama alikuwa pia akijishughulisha na useremala. Yaani kwa sasa walimu wengi wana ari ya shughuli za ziada kuongeza kipato. Ni jambo zuri sana. Mwaka 1964 chama cha SWANU kiliumba na baadaye kikaundwa chama cha NUDO kikiongozwa na Mburumba Kerina ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu iliyounda chama cha SWAPO. Ndani ya chama cha NUDO, Mburumba Kerina hakuwa na maelewano mazuri na baadhi ya viongozi wenzake, hivyo nafasi yake ikachukuliwa na Mwalimu Clemens Mutuurunge Kapuuo na kuwa ni mwakilishi wa Namibia UN.
Maamuzi ya mkutano wa Umoja wa Mataifa mwaka 1971 yakaeleza kuwa utawala wa kikoloni ndani ya Namibia ni kinyume na sheria, na hivyo Namibia ilipaswa kuwa huru. Wakati wa mkutano huo, kiongozi wa vyama vyote vya Namibia vilivyohudhuria alikuwa ni Mwalimu Clemens Mutuurunge Kapuuo, ambapo pia alikuwa ni kiongozi wa NUDO. Alikuwa na David Merero kiongozi wa SWAPO na Gerson Veii kiongozi wa SWANU. Mwalimu Clemens Kapuuo alitazamiwa kuwa ni mwakilishi wa Namibia kupigania uhuru, lakini akapigwa sarakasi na UN mwaka 1973, ambapo chama cha SWAPO kikatangazwa kuwa ni mwakilishi wa raia wa Namibia kupigania uhuru. Mwalimu Clemens alihuzunika sana, kwani alieleza kuwa chama cha SWAPO kilipendelewa tu kwa kuwa ardhi ya wanachama wake haikutawaliwa na mabavu na wakoloni, hivyo wangekuwa ni dhaifu kupigania uhuru. Chama cha SWAPO wanachama wake wengi walikuwa ni watu wa kabila la Ovambo, na chama cha NUDO na SWAMU kilikuwa na wanachama wengi sana wa kabila la Herero, ambao ardhi yao ilitawaliwa sehemu kubwa sana na wakoloni. Huenda Umoja wa Mataifa ulihisi kwamba inaweza kutokea vita kubwa sana kama ingetangaza chama cha NUDO au SWANU kuwa ni mwakilishi wa Namibia kupigania uhuru. Basi kutokana na mvutano wa kisiasa kati ya SWAPO, NUDO na SWANU, Mwalimu Clemens Mutuurunge Kapuuo aliona juhudi zake zote alizoanza kwa muda mrefu sana zimeanza kuyeyuka na kuona taifa lake la Namibia linaingia mikononi mwa wasiopigania uhuru kwa dhati. Lakini walijitahidi kadiri ya uwezo wao, ila jinamizi la siasa za kikabila bado linawatesa sana Namibia. Basi Mwalimu Clemens Mutuurunge Kapuuo akaunda chama chake cha DTA, Democratic Turnhalle Alliance, na kupata wafuasi wengi sana na makabila tofauti tofauti kuwa kitu kimoja. Aliogopwa huenda angehimiza hasia na kisha kutoa madaraka ya kuwakilisha taifa hilo kupigania uhuru. Ndipo watu wasiojulikana walimuua Mwalimu Clemens Mutuurunge Kapuuo. Ilikuwa ni mwaka 1978. Mwalimu Clemens Mutuurunge Kapuuo inaelezwa kwamba alishambuliwa kwa risasi na watu wawili waliovaa kiraia nyumbani kwake kabisa katika mji wa Katutura. Lengo ni kumkatisha juhudi zake za kuwaweka watu wa Namibia pamoja bila kujali ukabila, lakini wengine waliona bora ukabila, ingawa ni suala baya sana. Mwalimu Clemens alizikwa eneo moja na mzee Hosea Kutako. Anakumbukwa na kusifiwa kwa mengi sana kadiri ya uwezo wake. Chama ambacho alikiasisi kwa sasa kinajulikana kama PDM, yani Popular Democratic Movement. Ukitazama utaona wapo walimu wengi sana ambao waliacha ualimu na kuzamia siasa kisha kuneemeka vyema. Lakini sekta ya elimu ikienda kombo, walimu hao hao ambao ni wanasiasa wanawalaumu walimu wenzao ambao wamebaki kuendelea kufundisha. Kufundisha sio kitu rahisi jamani, ni kazi nzito sana. Namuona kule Modesti anavotapatapa na wanafunzi. Ni muhimu kuwaheshimu na kuwathamini walimu jamani. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Tukutane wakati mwingine. Asante.